Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula amewataka Wakenya kuwa na subira huku uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ukifanya kazi ya kurekebisha uchumi. Akizungumza leo katika kanisa Katoliki la St Jude, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, Wetangula amesema serikali ya Kenya Kwanza ilirithi uchumi uliodorora kutoka kwa serikali ya Jubilee.
Tuunge mkono, tumepata kama uchumi umezoroteka kabisa, lakini nia na uwezo wa kufufua uchumi iko. Pesa ya Hustler Fund akina Jack waheshimiwa inakuja bunge, watajadili, watoe rules za engagement vile katiba inataka, pesa zifike mashinani.
Wetangula alisema serikali hii itafanya kazi katika kuwawezesha wakulima kuinua sekta ya kilimo na kuahidi wakazi wa jamii ya Mulembe kwamba kampuni za sukari ya Nzoia na Mumias ndizo zinaongoza katika ajenda.
Tayari rais ametuma waziri wake atakuwa hapa next week kuja kwa mambo ya Nzoia na kuenda kusaidia kuwaleta kiwanda cha majani chai kule Mount Elgon.
Nitaleta MCA sitting.
Kuhusu kiti cha useneta cha kaunti ya Bungoma ambacho wakazi wa kaunti hiyo wanatarajiwa kumchagua seneta wa pili wa kaunti hiyo Disemba 8. Viongozi wanaowania kiti hicho ikiwemo Wafula Wakoli wa chama cha Ford Kenya, Mwambu Mabonga wa chama cha UDA na Wafula Wamunyinyi wa muungano wa Azimio walijipigia debe katika hafla ya kanisa la Jeshi la Wokovu katika shule ya msingi ya Makutano, eneo bunge la Kanduyi.
It's not kiti ya chama. It's not a seat for a party.
I'm ready kufanyia watu wa Bungoma kazi ya oversight. Kama Lusaka amepanga kufanya kazi mzuri, nitamfanya fanya kazi mzuri zaidi.
Ni Mungu aliyepea Daudi kibali kupakwa mafuta ya kuongoza Waisraeli. Nimekuja kwenu munipe kibali niongoze watu wa Bungoma.
Mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama akimpigia debe Mwambu Mabonga wa UDA, huku mwenzake wa Kimilili Didmus Barasa akishikilia kwamba nyadhifa hiyo iliyoachwa na Wetangula inapaswa kurithiwa tu na mwanachama wa chama cha Ford Kenya.
Sasa mimi Dan Wanyama, katika hii kura ya useneta inayokuja, mimi na nyumba yangu nitasimama na Mwambu Mabonga mpaka Yesu Kristo arudi.
If the people of Bumula felt that their member of parliament by then, Honorable Mwambu Mabonga, had not delivered on his promise as the member of parliament, if the people of Kanduyi felt that the Honorable Athanas Wafula Wamunyinyi has not lived up to his promise as a member of parliament for 15 years, for 3 terms, then the people of Bungoma cannot be fooled to believe that Mwambu Mabonga is the best person for senator.
Barasa anasema Wetangula anahitaji kupewa heshima yake kama kiongozi wa jamii ya Mulembe, na hivyo japo yuko katika chama cha UDA, yeye atampigia debe Wakoli.
So I'm basically supporting Wetangula. I'm basically supporting Wetangula's candidate. I'm basically supporting Wetangula's party for these by-elections of senator for Bungoma, not for any other reason, but for the reason of strengthening Wetangula, making Wetangula strong, extremely strong, so that he can have some kind of bargaining power in following up whatever was signed between him and William Ruto when we were coming together to form this government.
Ikiwa imesalia chini ya majuma matatu kabla ya uchaguzi huo mdogo Disemba 8, kibarua sasa ni kwa wanao wania kiti hicho kuwarai wakazi kuwachagua kama seneta wa pili wa kaunti ya Bungoma. John Makuba, K24, Bungoma.